Basi wapendwa watu wa Mungu mahali popote mlipo, kwa majina naitwa Pastor Joshua, na pia TV yetu ama channel chetu cha YouTube TV kinaitwa Pastor Joshua Ministry, ambapo tunaeneza injili kupitia njia ya YouTube. Na katika mchana wetu wa leo niko mahali fulani, mahali hapa ambapo nimekuja nimtafute Mungu katika mchana wetu wa leo ambao ni mchana wa neema, mchana unaitwa Grace Hour. Na ningependa mpendwa mtu wa Mungu, mahali popote ulipo na mahali unapolitazamia, unganika nami ukapate kuwatch channel hiki, ukapate kunifollow na kusikiza mahubiri haya, na ninakuambia utaenda kufarijika, utaenda kutiwa nguvu mahali popote ulipo, utaenda kumwona Mungu, utaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ulikuwa ni wakati kama huu wa Grace Hour, Grace Hour, ambapo Ibrahimu alikaa na kungoja ili apate mwana, lakini Mungu akaendelea na kumtia nguvu. Mungu akaendelea kunena naye, na tunaona ya kwamba kuna malaika watatu, kuna watu watatu wanapita karibu na mahali boma ya Ibrahimu, mahali alipokuwa ameweka hema yake. Maandiko anasema ilikuwa ni saa ya mchana, saa 8, ambapo Ibrahimu alikuwa anapumzika. Ibrahimu alikuwa anapumzika kidogo, na maandiko anasema ya kwamba ndipo akatazama akawaona wale watu wakipita pale katika ile barabara, na Biblia inatuambia ya kwamba Ibrahimu akupuuza. Nimekuja nikwambie usipuuze kutazama channel hiki, usipuuze kusikiza mahubiri haya ambayo nimekuletea mchana wa leo. Nimejitolea ili tukapate kubarikiwa na wewe, ili tukapate kumwona Mungu pamoja na wewe, ili tukapate kusikia Mungu anasema nini katika maishani mwetu, ili tukapate kufarijika, kwa maana kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamevunjika mioyo yao, kuna watu wamengoja sana, kama vile Ibrahimu alivyokuwa amengoja sana. Lakini Ibrahimu, maandiko anasema alikuwa ameweka imani yake katika Bwana, alikuwa na imani katika Bwana. Siku ya leo, wewe ambaye ni Ibrahimu wa siku ya leo, umengoja sana na umeweka imani yako katika Mungu. Nimekuletea habari hii kama vile Mungu alivyotuma wale malaika, mimi nafanyika kama malaika mchana wa leo. Tazama na sikiliza mahubiri haya. Utakapomalizia mahubiri haya, hakika utakuwa umepokea baraka zako, utakuwa umefanikiwa, utakuwa umefaulu, na chochote ambacho ulikuwa unahitaji utapokea kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akupuuza, akakimbia, akaanguka chini, akawasihi sana, akawaambia, bwana zangu msinipite, karibuni angalau mukapate kunawa vumbi, mukapate kunywa maji, mukapate glasi ya maji, karibuni nikapate kuwapikia. Na maandiko anasema wakakaribia kwa Ibrahimu. Neno la Bwana linasema Ibrahimu akakimbia mbio, akaambia watumishi wake, mkamateni ndama ambaye amenona, mukapate kumchinja, mkaandae chakula. Akaingia jikoni, wakaandaliwa kinywaji kilikuwa kama mala, ile maziwa ambayo inakuanga kama mala, wakaletewa, wakanywa maji, wakarelax, chakula kikaiva, wakapata kula chakula kilikuwa kizuri. Na maandiko anasema waliposhiba wakasikia watoe unabii kwa Ibrahimu. Inasema ni grace hour, ni grace hour, yaani ni mchana wa neema. Chochote ambacho umekuwa ukitarajia na umekuwa ukihitaji katika maishani mwako, nimetumwa na Bwana nikwambie, Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko anasema malaika akamwambia Ibrahimu, yuko wapi Sarai? Yuko wapi Sara? Na maandiko anasema Ibrahimu akamwambia yuko katika hema, yuko katika hema ya kupikia, ama kule kwetu tunaita jikoni, mahali kunaoandaliwa vyakula, mapochopocho. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko anasema ya kwamba yule malaika akamwambia Ibrahimu, mwakani nikipita mahali hapa, mwakani Sara atakumbatia mwana. Hayayayaya. Mchana wa leo ninasema kwa jina la Yesu, pokea unabii wako. Mwakani pata biashara, mwakani ukafanye biashara, mwakani ukafanye kazi. Wewe ambao umekuwa ukitafuta kazi haupati kazi, pata kazi katika jina la Yesu Kristo, pokea kazi. Wewe ambao umekuwa ukitafuta mke mwema, upate kupata mke mwema siku ya leo na kutabiria, pokea mke mwema katika jina la Yesu Kristo. Pata mke mwema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umekuwa ukitafuta mume mwema, pata mume mwema, pata mume mwema katika jina la Yesu. Wewe umekuwa na utasa kama Sarai, nimekuja nikutabiria mwakani, kumbatia mwana, pokea mimba katika jina la Yesu Kristo. Naondoa utasa katika jina la Yesu, nakemea utasa katika jina la Yesu. Pokea Isaka wako katika jina la Yesu, kama vile Ana, maandiko anasema Ana walipotoka, ukisoma Samueli wa kwanza na mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, neno hili nasema kila mwakani, kila mwaka Elikana alikuwa anaenda Shilo na familia yake nzima, wanaenda kuomba na kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zao. Na maandiko anasema Elikana akachukua familia yake yote nzima, akampatia Penina dhabihu, akawapatia watoto wake dhabihu, na maandiko anasema akampa Ana mara mbili dhabihu, akampatia sadaka mara mbili. Alimwonyesha upendo na alimpendelea sana, ingawa Mungu alimfunga tumbo, ingawa alikuwa ni tasa. Maandiko anasema Elikana hakumwacha Ana. Siku ya leo ninanena na watu ambao wanapitia situation kama hii, haswa haswa wanaume ambao wako na wanawake ambao ni tasa. Usiwache mke wako. Siku ya leo ninanena na wanawake ambao wanaume zao hawawezi wakazalisha. Usiwache mume wako, mpende, ongezea upendo, akajisikia anapendwa katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko anasema wakaondoka, wakasafiri, wakasafiri, wakafika Shilo, wakaingia hekaluni, wakaomba. Wakati wengine wako kule burudani, wengine wamelala, wengine wamepumzika. Maandiko anatuambia ya kwamba Ana alichukua muda wake mzuri, akautumia vizuri, akaingia hekaluni pale madhabahuni, akaumimina moyo wake, maana alikuwa anaomba kimoyomoyo, akalia machozi katika ule uchungu aliokuwa nao. Maandiko anasema ya kwamba hata Eli alipomtazama akamuuliza Ana, kwa nini umelewa? Kwa nini umeingia hapa? Na hapa ni mahali patakatifu, ukiwa umelewa. Utaendelea kukunywa mvinyo wako hadi lini? Utaendelea kulia hadi lini? Maandiko anatuambia ya kwamba Ana akamwambia, mimi sijalewa, bwana wangu sijalewa, mtumishi wa Mungu sijalewa, mtumishi wa Mungu sijalewa, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, nimepeana moyo wangu kwa Bwana, maana niko na kitu kinanihuzunisha, niko na kitu kinanihangaisha, niko na utasa. Na siku ya leo nimekuja nikatane na utasa. Siku ya leo nimekuja nikatane na shida. Siku ya leo nimekuja nikatane na umaskini. Ana akamwambia ya kwamba niko na utasa, nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Maandiko anasema ya kwamba Eli akamwambia Ana, nenda, nenda Na Mungu wa Israeli akutendee sawasawa na tamanio la moyo wako. Siku ya leo nakutabiria katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipo, Bwana akukumbuke. Aliyekumbuka Sara, aliyekumbuka Ibrahimu, aliyekumbuka Ana. Sara akakumbukwa akapewa Isaka, Ana akakumbuka akapewa Samueli. Maandiko anasema wakitoka Shilo kurudi Rama, maandiko anatuambia Ana aliondoka na Samueli wake, aliondoka na Samueli wake. Akitoka Shilo alitoka na Samueli tayari, alitoka na confirmation. Siku ya leo nataka nikonfirmie watu mahali popote walipo. Siku ya leo utapokea Samueli wako. Siku ya leo pokea Samueli wako. Bwana kuondolee utasa, utasa katika maishani mwako, utasa kwa kukosa watoto, utasa wa kukosa mwana, utasa wa kukosa biashara, utasa wa kukosa kazi, utasa wa kukosa ndoa, utasa wa kukosa pesa, utasa katika umasikini. Bwana kuondolee katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wa Israeli akutendee sawasawa na tamanio la moyo wako. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja katika mchana wa leo, unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 na mstari wa 32, maandiko anasema Petro alikuwa akizunguka, anazunguka, anatembelea wateule, akitembelea watakatifu wote, na maandiko anasema ya kwamba akafika katika mji wa Lida. Alipofika mji wa Lida, akamwona mtu mmoja alikuwa hawezi, alikuwa anaitwa Anania, ameungua miaka 8, amelala katika kitanda chake miaka 8, hawezi, akaamka. Na Biblia inatuambia ya kwamba akamwambia Anania, Yesu Kristo na akuponye. Siku ya leo nataka nikanene, hatutawaacha wale ambao ni wagonjwa. Siku ya leo Yesu Kristo na akuponye katika jina la Yesu. Siku ya leo Yesu Kristo na akuponye katika jina la Yesu. Nakemea hayo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kidney failure katika jina la Yesu Kristo. Nakemea ulcers katika jina la Yesu Kristo. Nakemea goita katika jina la Yesu Kristo. Nakemea diabetes katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kansa katika jina la Yesu Kristo. Nakemea pressure katika jina la Yesu. Arthritis katika jina la Yesu. Ukimwi katika jina la Yesu Kristo. Toka katika hiyo jela katika jina la Yesu Kristo. Ondoka katika hiyo jela katika jina la Yesu Kristo. Toka katika hiyo seli ya kufungwa kwa magonjwa, kufungwa kwa mateso, kufungwa kwa umaskini. Ondoka katika hiyo jela katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8, kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 kuanzia mstari wa 15 na mstari wa 16 na mstari wa 17, mistari mitatu. Bwana, mstari wa 15, Bwana akamwambia Noa, Bwana akamwambia Noa, mstari wa 16, toka katika hiyo safina, toka katika hiyo safina pamoja na mke wako na wana wako na wake wa wana wako, toka katika hiyo safina. Siku ya leo nimekuja nikwambie, na wewe ambaye umefungiwa mahali ambapo huwezi ukatoka, umefungiwa katika jela ya mateso, umefungiwa katika seli ya kuhangaika, umaskini, ufukara, umefungiwa katika jela ya magonjwa, nimekuja nikwambie, toka katika hiyo jela katika jina la Yesu Kristo. Umefungiwa katika jela ya utasa, kuhangaishwa, kuonewa, kudharauliwa, magonjwa ya kila aina, watu wakikutazama wanakudharau, wanakupuuza. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, toka katika hiyo jela katika jina la Yesu Kristo. Umefungiwa jela ambao huwezi ukafanikiwa, yaani uko mahali tu umefungiwa.
Ya shimo, katika hiyo shimo, toka katika hiyo shimo ya mateso, toka katika hiyo shimo ya magonjwa, mahangaiko, kilio, saa siku zote kilio, toka katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikwambie ya kwamba wewe ambaye umefungiwa jela ya mahangaiko, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika hiyo shimo, toka katika hiyo jela, toka katika hiyo seli ya kuzimu, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema kitabu kile cha Kutoka mlango wa 14 na mstari wa 16, Bwana akamwambia Musa, inua fimbo yako kayapige yale maji, nayo yataenda kugawanyika, na wana wa Israeli watapita katika nchi kavu. Huyo Mungu aliyefanya njia, aliyetengeneza njia, wana wa Israeli wakapita. Siku ya leo ninaomba Mungu akakufanyie njia katika jina la Yesu Kristo. Utoke katika hiyo jela ya kuzimu, utoke katika matatizo hayo, utoke katika hiyo shimo, katika mateso, katika vifungo za kuzimu, katika vifungo za kichawi, katika vifungo za ushirikina, katika vifungo za waganga, katika vifungo za wafunga majini, katika kifungo cha masoniki, katika vifungo za Illuminati. Bwana afanye njia hapo umefungiwa. Mungu afanye njia ukapate kutoka, ukapate kutokelezea katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alifanya njia, akatengeneza njia Yeriko, alitengeneza njia, akatengeneza njia Yeriko. Maandiko anasema kitabu cha Joshua mlango wa 6, walipofika Yeriko walipata milango ya Yeriko yote imefungwa, ukuta wa Yeriko umefungwa, umezuiliwa, wala hakuna mtu anaingia wala kutoka. Watu hawako wanaingia wala kutoka, wamefungiwa nje, wamezuiliwa. Maana watu hao walikuwa ni watu ambao walikuwa na baraka, walikuwa ni watu walikuwa wamebeba baraka, watu waliokuwa wameahidiwa baraka nyingi, nchi yao, taifa yao, walikuwa wameahidiwa mashamba, walikuwa wameahidiwa kula asali. Asali ni tamu, huwezi ukalamba asali mara moja, huwezi ukalamba asali mara moja. Asali ni tamu. Maandiko anasema ya kwamba waliahidiwa nchi ya asali na kunywa maziwa. Maziwa ni tamu, maziwa ni tamu. Maandiko yanasema ya kwamba wakafungiwa wasifike katika ahadi, taifa walioahidiwa, nchi walioahidiwa. Na maandiko anasema Mungu akamwambia Joshua, Bwana akamwambia Joshua, nimekupa Yeriko na mfalme wa Yeriko na masujaa wa Yeriko, nawe utapata kuwatenda, nawe utapata kuangamiza, nawe utapata kuwasarabatisha, utapata kuangamiza wote, nanyi mtazunguka ukuta wa Yeriko. Na ikifika mara ya saba, makuhani watapiga tarubeta, nanyi mtapata kupasa sauti, nanyi mtapiga kelele, na ukuta wa Yeriko utaanguka chini, ukuta wa Yeriko utaanguka chini, nanyi mtapita na kwenda na mbele. Lazima tukule asali, lazima tukunywe maziwa katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nimekuja nikwambie chochote ambacho kimekuwa kikikuzuilia, Bwana akiondoe katika jina la Yesu Kristo. Kila kuta zote ambazo zimekuwa zikikuzuilia wewe usiingie katika baraka zako, usikule asali na usinywe maziwa. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aondoe kila vizuishi, Bwana angushe kila kuta, kila kuta zote za kuzimu tunaziangusha chini katika jina la Yesu Kristo, tunaziangusha chini katika jina la Yesu Kristo. Kila kuta za waganga, kila kuta za ushirikina, kila kuta za wafunga majini, kila kuta za Illuminati, kila kuta za Freemason, kila kuta za waabudio kuzimu, Kila kuta ambazo wamezuiliwa, maroho yote machafu, ushirikina wote, majini, mazinga ombwe, kila pingamizi zote, siku ya leo tunaziangusha chini. Bwana kafanye njia, Bwana katengeneze njia, nawe ukafike katika ahadi yako, katika baraka zako, mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana akakustareheshe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema Yona alikaa, Yona alimezwa na samaki papa siku 3 akiwa ndani ya tumbo. Na maandiko anasema Yona akaomba Mungu, akamwambia Mungu amsamehe. Na maandiko anasema akamwambia Mungu, amurisha ile samaki initapike, initapike. Na Bwana akasikia. Yuko ndani ya tumbo la papa anaomba. Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi. Siku ya leo ninakuombea mahali popote ulipo, kila papa iliyokumeza, maisha yaliyokumeza, kila changamoto zilizokumeza, kila matatizo yaliyokumeza, yakutapike katika jina la Yesu Kristo, yakutapike katika jina la Yesu Kristo. Tapikwa katika jina la Yesu. Hautaendelea kubebwa na papa ndani ya tumbo lake katika jina la Yesu Kristo. Wachawi hawataendelea kukuangamiza, wachawi hawataendelea kukalia baraka zako, kuzuilia mafanikio yako, kuzuilia wewe usiinuliwe, kuzuilia biashara, kazi ya mikono yako ifunguliwe katika jina la Yesu, ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa mahali popote umefungwa, kila kivungo na kivunja katika jina la Yesu. Ninanena ukombozi kwa kila mtu, ninanena ulinzi na utetezi, ninanena baraka na miujiza na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Bye bye. Bwana wabariki sana na Bwana watende mema. Shukran.